Afisa habari wa jiji la Mbeya, nikiwa na CEO wa timu wa jiji la Mbeya na kapteni wa jiji la Mbeya. Nikisema hivyo nafikiri mnafahamu kwa ukubwa wa Prisons ndio tunabeba thamani ya jiji la Mbeya, kwa sababu nasema Mbeya Green City na sisi tuna jezi zetu za green. Nafikiri tunaitangaza vizuri jiji la Mbeya. Yes, tulipata bonus ama pesa ya maandalizi shilingi milioni 10 kuelekea michezo mitatu iliyopita dhidi ya Singida Big Star, Dodoma Jiji Football Club na dabi ya pili nafikiri kwa ukubwa ukiondoa Simba na Yanga kati ya Tanzania Prisons na Mbeya City. Na kusema ukweli zile pesa zilitusaidia sana. Katika mechi tatu tumpoteza mechi moja. Nafikiri pia bahati haikuwa kwetu, kwa sababu mwisho wa siku binadamu anajiandaa, lakini Mwenyezi Mungu anapanga matokeo. Tulicheza mpira kwa kila hali, tulijiandaa kwa kila namna, ndani na nje ya uwanja. Nikisema ndani namaanisha mwalimu kutimiza mahitaji yake yote ya kiufundi kwa wachezaji, kuhakikisha sayansi ya kuchezea mpira ndani inatimia na game approach kuelekea mechi dhidi ya Singida. Lakini nje ya uwanja kuhakikisha kina askari wanapata bonus, wanaingia wakiwa na viatu vya mvua, wanaingia wakiwa hawana stress kuelekea sikukuu ya Christmas. Lakini mwisho wa siku bado haikuwa kwetu. Tunakwenda kwenye mechi kubwa. Kwanza Prisons ni Simba damu. Simba damu kwa sababu tunasema Silent Ocean, Simba bahari, Silent Ocean, sio? Kwa hiyo maana yake tunaingia kama Simba bahari kwenda kucheza na Simba wa porini. Ni mechi kubwa, ni mechi ngumu, ni vita ya Simba, lakini Simba bahari kwa sababu afanya kazi mataifa makubwa itakwenda kushinda mchezo huu. Maandalizi kuelekea mchezo huu na pesa maandalizi kuelekea mchezo huu ni kubwa kidogo. Haiwezi kufanana na pesa ambayo tulipewa mechi zile tatu. Kwa hiyo niwaambieni, tumeshakunywa breakfast iliyonona, tuko tayari kwenda kupambana. Wachezaji wanafahamu wazi kwamba lazima tukapambane, na si kwa sababu ya pesa tunapewa za maandalizi au kwa sababu ya bonus ya milioni 30. La hasha. Kwanza kwa sababu ya timu ifanye vizuri, kupata point 3 ili Silent Ocean ndio kubaki kwenye timu. Lakini la pili kutetea logo yetu ya Jeshi la Magereza chini ya CGP wetu Mzee Ramadhani Nyamka. La tatu heshima kwa wachezaji wenyewe, lakini pili kuutendea haki mpira wa miguu kwamba ushindani ni muhimu kwa timu zote. Ndio maana tunapata maandalizi. Ukiangalia fungu unaotoka ni kubwa zaidi kuliko ambavyo ninyi mnafikiria, kwa maana kwamba maandalizi tunapata ni makubwa kuelekea kwenye kila mchezo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumepata maandalizi na tunayo, nafikiri tuko vizuri. Watu wakashuhudia mchezo siku ya Ijumaa saa 12:15 jioni. Niwaombe, kama una pressure ni mtoto wa kike beba kitenge, na kama ni wa kiume usisahau sweta nyumbani. Watu wa huduma ya kwanza ni wachache uwanjani. Ukija matokeo mfukoni, first aid ya watoshelezi. Simba Bahari, Prison Sports Club, tuko tayari kwenda kufanya kazi vizuri siku ya Ijumaa na kufikisha pointi 24 na kupanda juu ya msimamo.
Asante. Benja, njoo malizie.